Unasema kivipi, Shabani?
Wako juu ya sheria. Si tunaona wameitwa. Hiyo mia yenyewe saa ingine ya uongo ya makarakazi. Tuone hiyo mia akitoa. We nini bwana?
Wamepigwa milioni 100 kabisa.
Wametoa wapi hiyo mia? Wamepigwa wapi hiyo mia? Kuna mtu wa kuwapiga watu mia wale? TFF wamezungumza waongo sababu wanapelekwa.
Mgonga mwamba.
Mimi nakwambia wale wanapelekwa waongo. Kama leo Hersi na yule Mtimbe wameitwa, kiutaratibu wale lazima wafungiwe. So wale sio faini. Wewe ushaisikia kesi yao? Wana siku ya ngapi leo? Au bado hawajaitwa?
Huenda tutasikia.
Lini unasikia? Sasa mbona inachelewa?
Na ndo tunajiuliza mpaka sasa hivi hatujaona taarifa yoyote.
TFF wamekamatwa
Wamekamatwa na nani?
na Yanga. Hiyo mbona liko wazi? Ndio maana kila wanachotaka wao ndio kinachofanyika. Uongo. Wakubali kwenye hili. Na mimi nakwambia kuna vitu wame vingi tu.
Kama lipi wametaka limefanyika? Kwa mfano,
Vingi tu. Na wenyewe wanasema mambo mengi tuseme nini? Hata ni final wanapiga za uongo tu. Kwa sababu kama ni makosa, mtu kafanya kosa la mwanzo kama lile uwanja ule ule, kosa la pili walivyoenda kulifanya pale, ilikuwa ile haja hata kuchukua masaa hata mangapi, walikuwa pale ni kuwanyang'anya pointi na mechi imeisha.
wanasema kanuni inaruhusu adhabu, ni faini.
Faini ya nini? Ya milioni 100.
Ukifanya kosa faini inaruhusu, kanuni zinaruhusu kupigwa faini.
Wamepigwa faini ya milioni 100.
Yes.
Washatoa hiyo hela.
Mpaka sasa bado hatuna majibu.
Haya, na hiyo kuitwa wale yule Hersi na yule Mtimbe washaitwa.
Mpaka sasa ni kimya, ndio watu wanajiuliza
Zitapigwa simu kutoka juu, kuna sehemu kunaitwa juu huko. Zikipigwa simu tu wale wote wale wananywea pale shirikisho. Kama wale TFF majabali wawaite wale wawafungie. Na pale sheria ya wale katika hiyo kamati sio faini, wale ni kufungiwa. Sababu wao ndo wameamrisha kwamba ile timu isiingie mule. CEO pamoja na rais wa klabu. Wale adhabu yao ni hiyo, kufungiwa tu.
Kwa hiyo wafungiwe.
Wafungiwa ndio adhabu iliyokuwepo, ila sio faini. Lakini ushaona wale mimi nakwambia wafungiwi ngo. Nakwambia. Kwa sababu wale wako juu ya hao TFF.
Engineer Hersi huyo sasa hivi.
Wako juu ya TFF. Ndio maana na wenyewe wanathibitisha kwamba wao hawatoi, na hata mwanzo walipoingia kwenye lile jumba walisema sisi tumeingia na kifanyi chochote, wakapigwa faini milioni 30.
Wanasema wameingia lakini watalipa.
Na watalipa. Na hii mara pili wameingia tena na wakasema hawafanyi lolote, wamepigwa milioni 100, ile 100 hawatoi na hamna mwamba wako. Na kama kweli kwamba TFF sheria ifuate, wafungiwe wale watu.
Ninyi kama wadau wa michezo, maoni yenu ni yapi katika hili, ikiwa mnaona ni kimya na mpaka hivi sasa watu wanajiuliza maswali ni mengi?
Sisi tunataka utaratibu ufuatwe. Kama yule wa Tabora alifungiwa maisha Kitumbo, kwani wale nani?
Kitumbo. Kwa hiyo engineer afungiwe maisha.
Afungiwe hata kama kwa muda, hata kama inategemea na kosa. Lakini kwa kosa lile la kujirudia, tena kosa la kinyume la utaratibu wa mpira, wale wafungiwe. Lakini mimi nakwambia wale hawana uwezo wa kuwafungia. Hawana uwezo huo.
Kwa nini hawana uwezo?
TFF Hawatifua tifua, hawawezi.
Kwa nini sasa?
Hawawezi. Wao wenyewe wametawaliwa, watawafungia wale. Kama hawajatawaliwa wale wape adhabu inayostahili. Adhabu ya wale viongozi wa Yanga, CEO Mtimbe na rais wa klabu Hersi, adhabu yao wale ni moja tu, kufungiwa.
Na si faini.
Sio faini. Kwa kosa wale, sababu wale ndo wametuma. Tumesikia hapa juzi maandamano yalibidi yafanyike jana tarehe 7 mpaka watu wakakaa nyumbani. Jeshi la polisi lilisemaje? Atakayeingia barabarani tena akirudia, yeye ndo anataka kupola silaha na kuteka viongozi wa nchi. Yuko mtu katoka?
Ayo.
Angetokea, maana adhabu yake nini?
Kifo.
Na ndo kama wale sasa. Wale wamefanya tukio mara ya mwanzo. Kwanza kabisa wakapewa walivyoitwa kupigwa faini ya milioni 30, wakaambiwa mkirudia tena kosa hili, ina maana nyinyi mnakiuka mamlaka, inabidi nyinyi mchukuliwe hatua. Hatua hiyo sio faini, hatua hiyo ni kufungiwa. Tuone wakifungiwa. TFF na bodi zenu za ligi sijui na kamati zenu, msipowafungia hao viongozi mnatengeneza chuki. Mnatengeneza chuki.
Wasipowafungia.
Mnatengeneza chuki kwa wanamichezo. Kwa sababu mbona Kitumbo kafungiwa? Swedi Nkwabi kafanya kosa dogo tu. Dogo tu la kumwagia kiongozi nje ya uwanja maji. Hakufungiwa. Wale wamerudia kosa, wametoa timu, wamepeleka timu katika nyumba ya mtu mara mbili. Kwa nini wasifungiwe? Juzi tumeona hapa wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wawili, Baraka na yule Fumau, Wametaka kutoka sehemu ya walipopangiwa kwa gharama zao, wakakae vivi VIP tu, wamefungiwa mwaka. Tumemwona mtu wa Simba anaitwa Bomba, na yeye kafungiwa mwaka. Kama kutoka mule mule uwanjani tu, kutoka eneo hili kwenda sehemu nyingine, mtu kafungiwa mwaka. Je, viongozi waliotoa timu kupeleka kwenye nyumba ya mtu wafungiwe?
Kwa na wenyewe wapigwe
Si ndio taratibu? La sivyo wafunguliwe wale mashabiki. Mashabiki wenzetu wa uwanjani.
kama hawajamfungia Engineer Hersi.
Kama hawajafungia hili na wale mashabiki wafunguliwe. Na kama wasipofunguliwa na mashabiki wale wanaogopa, na viongozi wa Yanga wako juu ya sheria.
Shabani. Watakuwa hawajatenda haki.
Hawajatenda haki. Kwa nini mashabiki wafungiwe? Mashabiki wa Yanga hawajatoka nje ya uwanja, wametaka kutoka wanapokaa, wameenda sehemu nyingine. Wamefungiwa mwaka mwaka, uongo?
Ni kweli.
Kwa nini Hersi kaamrisha na CEO wake timu itoke ndani ya uwanja iende kwenye nyumba ya mtu kabadilishie, wasifungiwe? Kwani wao nani? TFF, kama kweli nyie hamko chini ya watu wa Yanga, sheria ifuate mkondo wake, watu wafungiwe.
Na sheria ikifuata mkondo wake hapa tutegemee nini?
Wafungiwe ili kila mtu anyooke kwenye mstari wa sheria. Sababu ligi kabla haijaanza, umeona hapa sasa hivi watakavyo kama watatengeneza kanuni na kuna sheria 17 za mpira. Ila kanuni zinatengenezwa. Hawa wafungiwe. Kwa sababu kama kanuni zimetengenezwa, mshabiki imeruhusiwa mshabiki, washabiki wenzetu, sababu unapozungumzia Fumau na yule Baraka wote mashabiki kama mimi. Unapozungumzia yule Bomba mshabiki kama mimi. Sawa eh?
Sawa sawa.
Kama wamefungiwa mwaka mwaka kwa kosa la kutoka nafasi nyingine kwenda nyingine, wamefungiwa mwaka. Na yule Bomba sijui kosa lake nini, kafungiwa mwaka. Kwa nini wale viongozi wasifungiwe? Wafungiwe.
Kwa kuna ukakasi hapa.
Wasipofungiwa wale viongozi, TFF iko chini ya viongozi wa Yanga.
Kama
Kama wasipofungiwa, kama utaratibu uko hivyo, sheria na ndio inavyosema na kanuni zao, kwa nini wasifungiwe? Wafungiwe.
sawa sawa.
La sivyo, Baraka Yanga, Fumau na Bomba wafunguliwe ili haki iwe sawa.
Na wanadai kwa nini makosa ya kujirudia faini imepanda zaidi kwa upande wa Young Africans, lakini kosa la kujirudia kwa upande wa Simba Sport faini ilishuka
Simba wameonewa kwenye kosa la pili na mpigwa faini milioni 10. Faini za mwanzo, mashabiki wa Simba Mwanza walirusha makopo, wamevaa jezi za Simba. Faini ya pili iliyopigwa KMC, kuna jamaa mzungu kavaa shati la kawaida, hatujui yule mtu Yanga, hatujui Toto Africa, hatujui timu gani, CDA hatujui. Kamwaga maji sui, tumepigwa milioni 10 Simba. Uongo? Wametuonea. Wewe mtu kavaa nguo ya nyumbani, yani kama mimi hivi, eti aende kurusha maji onekana tumepigwa faini Simba. Kwani mle ndani kulikuwa na mashabiki wa Simba peke yake? Mbona tumepigwa faini milioni 10? Kwa hiyo hata sisi wametuonea. Kama faini ya yule jamaa yule mzungu alomwaga maji milioni 10 wametuonea.
Yes, ndio wahusika.
Nani wahusika? Kwa hiyo uwanja ule sio alikuwa Simba peke yake. Simba alikuwa sana nani ile mechi? So na Pamba. Ilikuwa mna mashabiki wa Pamba mle. Kwa nini faini tupigwe sisi? Na ule mtu jezi ya kuvaa. Sasa kama wakina Baraka Yanga na Fumau na ule Bomba amefungiwa kwa sababu ya kosa. Tena wale kina Baraka na ule Fumau nasikia wametaka kutoka sehemu ya VIP B kwenda VVIP. Wamefungiwa mwaka. Mtu aliotoa timu kupeleka kwenye nyumba ya mtu kwa nini asifungiwe? Wapigwe bani.
Kwa kukazia neno lako, na neno lako ni lipi kwenye juu ya swala hili ambalo wengi wanatafakari na kujiuliza maswali mengi mpaka hivi sasa?
Tuone wakiitwa na wafungiwe.
Engineer Hersi
Na Andrew Ntimbe tuone Andrew Ntimbe na Engineer Hersi rais wa Yanga kwa kosa la kukiuka na kudhihaki mamlaka kwa kutoa tena timu kwa mara ya pili, wafungiwe, sio faini. Wafungiwe kwa sababu kama mtu katoka kwenye jukwaa hili kwenda jukwaa lingine kafungiwa, kwa nini wale wametoa timu wasifungiwe? Ndio swali letu tunauliza hilo. Na wasipofungiwa wale, ina maana wale wako juu ya sheria. Yes.
kama isipotokea hivi.
Kama
Kama isipotokea hili, wale wako juu ya sheria.
na muda unakwenda watu wanajiuliza miwili.
Leo Swedi kafungiwa miezi hiyo kwa sababu ya tukio la nje ya uwanja, hata kama tulikuwa ndani. Aliyomwagia sio mchezaji wala sio mechi kamishna wala sio refa. Ni mtu tu wa serikali. Hajafungiwa miezi miwili. Kwa nini wale wasifungiwe? Wafungiwe. Wasipofungiwa basi wale wako juu ya sheria. Na kama mtu yuko juu ya sheria, basi utaratibu wa mpira ni wa ovyo kabisa. Wafungiwe.
Okay, Shabani, tumalize na hili. Ligi imetamatika na nakwenda katika kipindi cha usajili.
Tarajie panga kubwa kwenye mitaa ya Msimbazi kwa maana ya wachezaji wengi kuondoka, kwa maana ya maboresho ya timu. Aidha, hakutakuwa na usajili mkubwa sana kwenye viunga vya Msimbazi.
Sisi tunasubiri ripoti ya mwalimu Steve Barker, yeye ndio mwalimu na yeye ndo anajua nani aondoke na nani abaki. Nimeona sasa hivi mitandao na wachambuzi wengi na baadhi ya watu wanazungumza huyu anaachwa anaachwa, lakini ripoti ya mwalimu Steve Barker na ndio itakaoamua nani abaki na nani aingie na nani aondoke. Kwa hiyo sisi tunasubiri ripoti ya mwalimu na uhakika viongozi wetu watachukua ripoti na watakaa na mwalimu chini, watatengeneza mazingira kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri katika ligi ijayo na mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, kwa sababu tumeona tunaenda kuwakilisha mashindano ya Klabu Bingwa Afrika na tuko timu mbili Tanzania, lakini baada ya kupoteza mwelekeo miaka 4 hapa katikati hatukushiriki mashindano makubwa, taifa limepata aibu. Simba ndio atakwenda kuficha ile aibu ya watu ambao wameshiriki klabu bingwa wanaishia makundi ya vikoba. Sisi tunakwenda kuweka mipango sawa ili nchi ikomboke na CECAFA ikomboke.
Sawa sawa. Labda neno lako la mwisho Shabani. Tumezungumza mengi na mengi tumezungumza, hasa tumejikita katika swala zima la jumba la maajabu na adhabu ambayo inaendelea mpaka hivi sasa na ukimya ambao unaendelea. Neno lako la mwisho la kumalizia ni lipi hasa? Ningependa uweze kuwaambia neno la mwisho wazee wa Young Africans ambao wamehitimisha leo kwa kufanya dua.
Mimi niwaambie wazee wa Yanga wakae chini watafakari kwamba klabu yao kuna vitu waliahidiwa hawajafanya. Waombe dua ili viongozi wao wafanye.
Kama nini?
Kwanza Hersi alipoingia mwanzo aliwaahidi atafanya miundombinu na atajenga uwanja. Miaka 4 imeisha, wamfanyie dua afanye.
Ndio
Lakini na ndio vitu vya msingi hivyo. Lakini lingine, juzi hapa Hersi kaahidi tena atatengeneza uwanja. Sawa, mpaka leo umeona pale hata mkandarasi kaweka bango.
Ndio vifusi vinashuka pale.
Ndio vifusi si vya kwani ngoja kifusi anashusha mshabiki, kiongozi au mkandarasi?
Jangwani yote imekuwa vifusi. Sisi tunaona vinashuka tu.
Kibao cha mkandarasi kipo.
Bado.
Kwa hiyo kibao cha mkandarasi hakipo, lakini kiongozi ndo anaweka kifusi.
Lakini dalili za mvua ni mawingu.
Hakuna dalili ya mvua. Vifusi vya magorofa Kariakoo wamesema kaweke wapate sehemu kubwa kulazia magari wachukue 2000 2000.
Lakini
Ila sio kwa sababu ya uwanja.
vifusi tunaviona.
Vifusi si vya kulazia magari.
Wanataka
Pale mtu kama ukitaka town, unajua kule town kule Simba kule parking hamna kwa sababu kule watu wengi. Kwa hiyo pale sehemu ya kulaza magari 2000 2000. Wanasawazisha wapate eneo waende kulaza magari. Sasa kama wanaweka vifusi kwa kulaza magari sawa. Mimi ningeona kama kile kifusi kaleta mkandarasi, ningeona kibao cha mkandarasi pale. Ndio ningejua kifusi cha mkandarasi.
Kwa hiyo wazee wanapaswa kuombea timu yao ifanyaje?
Timu yao wale viongozi wale, Mwenyezi Mungu awanyoshee, watengeneze uwanja na watoe lile chaka la kukojoa. La sivyo watu watakojoa kila siku pale.
Wao wanasema ya uwanja ya wahusu
Watu si haituhusu. Kwani walitangaza? Kwani waliposema alisema hadharani, waliwatangazia watu wote? Hakuita press na nyewe waandishi pale.
walipo.
Hakusema anajenga. Ndio maana sisi tunasema. Sasa kama vichaka vitabaki, tutalimwaga sana na tutakunya sana.
Kama
Kama vile vichaka vikibaki, tutakunya sana bwana. Mwakani tukibeba ubingwa, tutakunya mavi mengi kuliko mwaka huu. Tutakojoa na tutakunya sana. Hapo tuone hizo dua.
Pale Jangwani wasema
Sababu sehemu inaruhusu watu kunya. Wewe leo unaweza ukaja hapa ukanya.
lakini washafanya dua huko, tusubiri majibu.
Na ndio sisi tunawatakia kila la heri, dua yao inyooke. Lakini sisi tuwaambie tu kama walikuwa na nia kwenda kuchukua fuba kwa bosi, basi hilo swala la kudanganya kwamba mfanya dua ya kuwaroga watu ili watu waathirike, uongo.
Uongo eh?
Uongo. Sema wameenda kuchukua mzigo kwa tajiri.
Lakini wazee wale
Nani? Hata mimi wazee nao.
na mzee Kipepeo mzee Msumi.
Wazee tuko wengi kwenye Simba. Wazee hata kwenye Simba wapo. Kwa kila sehemu wazee wapo. Wazee wale si wamefanya dua. Wazee wamefanyia dua Azam washinde. Sasa na goli limekuja kwetu. Yule yule Kipepeo alisema na yule Msumi kwamba wao watahakikisha kwamba Azam anabeba kombe. Haya, lile goli halijaja kwetu. Dua zao zimebadilika, au sio? Zimetoka upande wa Azam na goli limefungwa na mchezaji wa Azam.
Mimi nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru kila laheri na niwaambie wazee wafanye dua ya supu, ila sio dua ya kuwaroga watu wetu.
Wafanye alafu nasikia umegaili supu kwa sababu ya fujo zenu pale Jangwani. Tumemsikia mzee Kipepeo.
Hata fujo zinazuia nini?
Mngevamia supu yao.
Nani aje supu? Sisi tunakunywa supu ya bure sisi. Si Simba klabu ya mpira. Ndio maana umeona wale wanaoitwa wale. Hawajapelekewa magari, hawajapewa hela, wale wamejitolea wenyewe. Ogopa hao watu wa design hiyo. Muogope mtu kwamba akipigwa na mgambo. Mimi nakwambia Simba, tumeona sasa hivi saa 10. Waambie Simba tunatakiwa pale klabu ya Simba saa 12 jioni.
12:30. Sehemu kukanyaga hamna.
Bana, karibu mwanamichezo kokote pale ulipo, na kubwa zaidi ni kuangazia mengi yanayojiri na yaliyojiri katika uga wa kimichezo, na tuko na mwenyekiti wa tawi la Magomeni Mpira Pesa, si mwingine bali ni Shabani. Iliko Simba na yeye yuko, na hivi sasa ligi imetamatika na michezo yote, mashindano yametamatika, na tutakuja kuzungumza. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Shabani, kwema kwanza?
Naam, kwema tunashukuru Mungu tuko salama kabisa.
Uko sawa sawa Shabani?
Salama alhamdulillah, kila kitu kinaenda vizuri. Jumatano tulivu baada ya pilika za jana watu kutotoka nje, lakini mimi nilitoka. Lakini wale wengine waoga waoga, naona jana mji ulikuwa kimya. Lakini sisi watu tunaopenda amani tulitoka na tulitembea vizuri. Lakini tunashukuru tumeamka salama, watoto wetu leo wameenda shule. Tuseme alhamdulillah.
Okay, Shabani, tuanzie hapo. Kulikuwa kuna mengi ambayo yanaendelea katika medani za kimichezo na kubwa zaidi ni mitaa ya kijani na njano kwa mahasimu wenu Young Africans walipotoa tamko rasmi kwamba mara baada ya siku 3 litakalotokea msiwalaumu kutokana na kile ambacho mmekifanya Jangwani, wakithibitisha kwamba mmekwenda kujisaidia pale. Leo tumeona kwenye peji rasmi ya Young Africans wamefadha dua. Tutegemee lolote linaweza likatokea hapa au mna lipi la kuzungumza?
Sisi tuwatakie kila la heri. So muomba dua kwa sababu watu wamejisaidia. Tuwatakie kila la heri. Kwa bahati nzuri wamejisaidia mpaka ndugu zao hapo. Maana lile paredi limezoa Pan Africa, limezoea si Dodoma, limezoa kila mtu. Kwa hiyo kama wameenda kusoma dua ili bado watu waathirike, si tuwaambie wazee wale wamefanya jambo la maana na tuwatakie kila la heri kwenye dua yao.
Na walisema kama hamtakwenda kutoa kinyesi wao watakwenda kukiondoa, na wakikiondoa msilaumiane. Leo tumeona wamekaa chini wazee, na kupitia peji rasmi ya Young Africans wameposti wazee wakiwa wanafadha dua
Wazee wa mjini wale. Wazee wa mjini wale.
kwa kupitia baraza la wazee la Young Africans.
Wazee wa mjini wale washafanya jambo lao bwana. Wewe acha watu si wanatengeneza mipango bwana. Watu wewe acha watu watengeneze mipango. So mfanya dua. Basi inshallah sisi tuwatakie kila la heri. Dua yao. So ng'ombe watu walofanya jambo pale lile jambo zito.
Walioacha kinyesi Jangwani.
Wanaenda kufanya mipango. Basi dua yao tuambie tu wazee kila la heri. Kama wamefanya dua kweli, basi inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia.
Wamefanya kweli Shabani.
Vizuri. Wasilete ujanja ujanja.
Nyie muogope.
Wao si wamefanya. Basi wafanye vizuri. Si tuambie tu walichokifanya, basi Mwenyezi Mungu awanyoshee. Kama wamefanya dua ya kweli, Mwenyezi Mungu awanyoshee. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati, kuna umri ukifika, lazima uwe na maneno ya hekima na busara. Sawa eh? Sio jambo jema kufanyia vitisho kwa watoto wa wenzio.
Vitisho?
Wale wanatisha na tumeona washaenda ghorofa ya 10 pale kufanya jambo.
Wapi?
Tunajua ukisema dua basi ghorofa ya 10 mzigo unatoka.
Salamanda hapo.
Washaenda kuchukua, basi tufanye alhamdulillah ili maisha yaende. Hivi wewe unamjua mtoto wa mwenzio unamfanyia dua kazaliwa wapi? Unajua watu wanaotembea barabarani na familia zao zikoje? Au unazungumza kwa jambo gani baya waliona wao pale pa kufanya dua? Jambo gani walilofanya?
Wamekwenda kuchafua kwenye uwanja wao Jangwani.
Mazingira yanaruhusu. Mazingira yanaruhusu. Nikwambie kitu. Yaani hamna kitu atakachokifanya kikafanyika kwa sababu gani? Mazingira yanaruhusu. Lile eneo chafu. Leo sio kwa sababu ya paredi la Simba tu. Mimi nakwambia mwandishi, wewe nenda sasa hivi, kakae pale pembeni kama dakika 10 15, mtu mkojo kimbana muone anakojoa wapi. Mazingira machafu yanaruhusu. Kwa nini watu wasijisaidie? Ndio maana tukatenga sehemu maalum ya kuchimba dawa, na pale tumechimba dawa aina tofauti. Dawa ya mitishamba ya tumbo, tumechimba dawa ya nini. Kwa hiyo wao wanachoona kinyesi tu. Na ile mizizi tulofukua ikatusaidia mbele. Haya mbona waiseme? Watu wameenda kuchimba dawa. Lakini leo mikwale imekuwa mengi, yule babu kipepeo, si kipepeo. Kipepeo ndio alisema anaenda kugandiana na Azamu ili Azamu ashinde. Mwisho wa siku goli watu tumeenda kuligeuza juu juu kwa juu, goli kafunga mchezaji wa Azamu lakini goli la Simba. Kipepeo mganga yake muongo. Kama mganga wa kipepeo mkweli, goli la Azamu limekuja kwetu. Uongo? Hiyo ndio kazi ya ubaya ubwela. Sasa muache asome hapo uone kitakachomtokea.
Wazee wamekusanyika leo.
Muache asome uone kitakachomtokea.
Wamesema msilaumiane tu.
Sisi nakwambia kitu kimoja. Yes anasoma, asome hapo uone kitakachomtokea. Kama goli lilikuwa liko upande wa Azam, limekuja kwetu, ndio dua itakaposomwa ile, si anawasomea watu waliojisaidia pale.
Basi angalia atakavyoalisha yule kitu leo.
Mnaigeuza.
Hiyo ndo Simba baba. Si hatupigi makelele. Yes kaongea, basi mwache asome.
Sawa sawa.
Mwache asome. Si tuwaambie tunawatakia kila la heri katika dua yao. Inshallah Mwenyezi Mungu awanyoshe na wafanye dua iliyokuwa njema na waende vizuri. Ila tuwaambie kama tulienda pale kwa mabaya, dua itatukuta. Kama tulienda pale kwa sababu wao walikuja kwetu tukawaletea TV wakawa kama katuni, wanaenda kuongea na goli la Chama. Maana siku hiyo walikuwa kama vile vikatuni vile. Goli la Chama linafungwa wao wanafanya hivi.
Lakini wanasema
Tuliwatoa akili, sikiza nikwambie, Simba wana akili kuliko wao wanavyofikiria.
mmevuka mipaka.
Pale wale wameonekana wehu, walikuwa wanaongea na TV pale Simba alikuwepo. Tumewafungia TV tumflat nchi wa nchi 1000. Goli kila likifungwa wao wako tena kama vile wakwasi mweusi. Akiangalia na mgoli wa Chama. Kila jitu jeusi. Akiangalia mgoli wa Chama huu hapa huu. Ama sisi tumewawekea TV tu. Na hii si wamesoma. Hii si wamesoma.
Okay, Shabani, tuzungumze hili. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said sambamba na CEO wameitwa kwenye kamati ya maadili, lakini mpaka hivi sasa ni kimya. Watu wanajiuliza ni kipi ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kutokana na kosa lile, kosa la kujirudia.
Kuna maneno tukisema watu wanatuchukia. Kuna siasa katika mpira wa nchi. Leo si wamepigwa faini milioni 100. Si walijifanya wanashakishana wale. Wachange hiyo 100. Naona wanaenda kulalamika sasa. Lakini acha hivyo, wao viongozi wao wameitwa kwenye kamati. Mimi nakwambia hili litafunikwa mwanaharamu apite. Hamna kamati, hamna chochote. Waongo tu, wako watu wameitwa. Wameitwa.
Wataitwa Shabani.
Wamefanya makosa mangapi na watu kwenye kamati wanaitwa na hamna kilichotokea. Tulilalamika kuhusu makomando wao kuzuia wachezaji wetu. Siku ya mechi ya dabi inakaribia. Tena wakafanya vitu vya kiuni. Hatukulalamika. Kuna mtu kaitwa. Juzi juzi kakamatwa mtu wao mechi yao na Azam Benjamin Mkapa. Saa 8 kakutoka katika vyumba vya Azam. Kuna mtu kashtakiwa. Wasitufunike miwani ambao bwana. Tuwaone wakiitwa wale watu. Na wana uwezo wa kwenda kuwaita sababu wale viongozi wa Yanga wako juu.